Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على عبدك رسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوان المسلمين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia na aliyetuafikia kuingiliwa na siku hii, siku tukufu, siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza kuliko siku zote. Hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala humjalia anayemtaka katika waja wake. Na kabla sijaingia katika maudhui ambayo kwamba yapo mbele yetu, nitachukua nafasi hii kutaka udhuru kwamba leo ilikuwa khatibu wetu awe Al-Ustadh Abdul Malik kutoka Malindi. Al-Ustadh Abdul Malik kutoka Malindi ndiyo ilikuwa awe khatibu wetu, lakini kwa dharura ambazo kwamba amepatikana nazo imebidi tukabe nafasi kama hii. Al-Ustadh jana tuliongea naye, ilikuwa aje leo, lakini bahati mbaya katika safari yao ya kuja huku Kitengela, yeye na mwenzake wamepata ajali, hata aliyekuwa naye ameumia vibaya sana. Kwa hivyo kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpate shifa. Katika maudhui ambayo kwamba yamekuja kwa dharura ama kwa njia ya ghafla, ni maudhui tuliwahi kuyatoa katika sehemu zingine huko, na vile ilikuwa ni ghafla katika hutuba hii, nimeona hatuna nafasi ya kuandaa hutuba nyingine isipokuwa ni kurudi katika kumbukumbu na kuangalia ambayo kwamba tulikuwa nayo. Nitaongea kuhusu tarbiyatul aulad, namna ya kulea vijana ama kulea watoto. Maudhui haya wanazuoni wa asri hizi wameandika vitabu aina nyingi sana ya kuzungumzia maudhui ya tarbiyatul aulad kulingana na ulimwengu tuliokuwa nao na fitna iliyotuzunguka kwa leo, kupata makuzi mema kijana ambaye kwamba ama mtoto ambaye kwamba ataleleka mpaka atatoka katika mgongo huu wa dunia akiwa ameacha athari nzuri, basi huwa ni nadra sana kulingana na ulimwengu tuliokuwa nao na kulingana na fitna za dunia zilivyotuzunguka. Hata wewe mzazi, kila mbinu utakayotumia nyumbani mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kutilia tawfik, kwa sababu katika tatizo kubwa la sahihi, wenyewe wanaojiita wenye ulimwengu hawataki wazazi ama watu walee vijana wao wanavyotaka wao.
Hawajatupatia nafasi ya kukaa na vijana wetu ama na watoto wetu. Hatuna time, hatuna muda, wametunyima kabisa muda wa kukaa na mtoto wetu. Na mara nyingine usipoenda na akili zao ama na plani walizopanga wao namna ya kulea mtoto, basi waweza kuchukulia na hatua kabisa. Mtoto wako umemzaa, umemlea mwenyewe ama umemzaa mwenyewe, umempigania mwenyewe, lakini huwezi kuishi naye ama kumlea kwa namna unayotaka wewe, mpaka njia ambayo kwamba wao wa magharibi wameichagua. Lazima awe hivi, lazima aende hivi. Na kila siku huleta kila aina mbinu ya kufanya ama kupindua malezi mema na kutupeleka katika malezi wanaotaka wao maovu. Lakini alhamdulillah, wako wanazuoni wamepiga vita na kuandika na kuweka mamultaka mingi ili kupinga na kuonesha watu hatari iliyoko katika malezi ambayo kwamba tumeletewa. Ni hatari kubwa. Leo kuna haki za mashoga, kuna haki za watu wenye kutumia jinsia, kubadilisha jinsia, na tena ukionekana wapinga utapigwa vita. Ile haki ya kuwatetea mahanithi hawatetei watoto wao, hupigania mtoto wako wewe. Ndio ukaona umezungusha kila mahali. Utasikia mashekhe wao wanatahadharisha katika watoto wenu wanapoangalia TV, wanapokuwa na simu, wanapotembea mabarabarani, angalieni marafiki zao wanaofuatana nao, kwa sababu ni ulimwengu umechafuka. Leo hata mtoto akiwa ndani ya rumu asitoke, pia bado katika hatari kubwa. Mtoto wako aweza hatoki mwaka na mwezi uko ndani tu, mwenyewe ashukuru alhamdulillah, mtoto wangu hatoki uko ndani, kumbe yozunguka ulimwengu mzima na yuko kitandani ama yuko rumuni, yajuana na watu kila siku, yopata marafiki wapya na hatoki nyumbani. Hizi ni mbinu ambazo kwamba zilipangwa, na baada ya kupangwa na maprofesa waliyapanga haya, si watu wazuka, ni wataalamu wakubwa. Namna gani tutawageuza akili zao, namna gani tutazitawala, kwa sababu wenyewe wenye fani ya at-ta'thir wal-iqna, wanazuoni wa fani at-ta'thir wal-iqna wasema ni shida ambayo kwamba atoipata mzazi ni pale atakapoikosa kuimiliki akili yake. Fanu ta'thir wal-iqna, namna gani utamwathiri mtoto wako na utamkinaisha kiasi ambacho kwamba hatofanya jambo wala hatoleta jambo isipokuwa wewe mzazi wake umemshika na umemtawala kichwa chake, umeitawala akili yake. Wanazuoni fanu ta'thir wal-iqna. Hii ni fani ambayo kwamba imezuka hivi karibuni na wanazuoni wa lugha. Ukiingia katika mitandao ukisearch utaiona fanu ta'thir wal-iqna. Nabii Allahi Ibrahim alimtawala mtoto wake, ambapo kwamba hapa ndo ilitoka fanu ta'thir wal-iqna. Imefika wakati mzazi yazungumza maneno longe alikuwa mimi na wewe, wasema huu amepiswa ama hana akili, njoo nimeamrishwa nikuchinje. Akamweka mtoto wake chini na kisu amekinoa. Ule mtoto alifika hali gani mpaka kumwekea mzazi wake shingo akamwambia nimekuruhusu nichinje? Leo mtoto wako ukimweka kofi, kama yani ana uwezo wa kufikia uso wako, atakurudishia tena zaidi lile ulilomweka wewe. Ukimtusi asipokutukana mbele yako, ataenda kulipiza nje huko, yeye mwenyewe ni hivi na hivi. Sasa hii ni fani ambayo kwamba wanazuoni wameieleza, na fani hii husomwa. Na katika baya zaidi, mtu ataka kulea mtoto wake kulingana na akili yake anavyotaka, kulingana na malezi alivyowapata yeye, na huenda alipata malezi mabaya, huenda akili yake yafikiria vitu ambazo kwamba ni kinyume na malezi yanavyotakikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokupatia mtoto, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanazuoni watuambia hakuna mwanadamu ambaye kwamba atapata mtoto kwa nguvu zake. Usijione shujaa wewe, kitandani umepigana, mwisho wa siku baada ya miezi, baada ya mwaka umepata mtoto, si nguvu zako zile. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yojisifu kwa ufalme wake. Lillahi, ni nda Mwenyezi Mungu, mulku samawati wal ardi. Alipojisifu na kujitukuza hapa kuna habari kubwa kwa wanazuoni wa lugha. Yakhluqu ma yashau, baada ya kwamba mbingu na ardhi ni yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala huumba anachotaka. Yahabu liman yashau inatha. Yahabu katika lugha ya Kiarabu, yahabu, wahaba, yahabu, hii maana yake ni kutoa zawadi. Mtu akwambia wahabtu lak, nimekupatia zawadi, ama wahaba ametoa tunu ambapo kwamba ni zawadi. Sasa yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu humpatia amtakaye, humpatia zawadi amtakaye, akampatia mtoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na humpatia anayemtaka, humpatia nini? Humpatia zawadi wa mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, ama Mwenyezi Mungu humpatia zawadi akamchanganyia baina watoto wa kiume na wa kike. Wajalu man yashau aqima, na Mwenyezi Mungu humfanya anayemtaka tasa, akawa hazai kabisa, hapati mtoto wa kiume wala wa kike, na akawa anazo nguvu na anao kila mbinu ambayo kwamba yaweza kumfanya apate mtoto, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yaj'alu man yasha, anamjalia anayemtaka. Sasa hii ni zawadi. Allah mwenyewe ameisifu kwamba ni zawadi, hajasifu kwamba nimekupatia, amesifu kwa njia ya zawadi amekupatia mwanadamu. Na siku zote anakupatia zawadi anataka kuona ukiitumia vizuri zawadi yake. Yahabu. Ndio ukiangalia katika manabii hawakusumbuliwa na kizazi, hawakusumbuliwa na nguvu za kiume, hawakusumbuliwa na nini, lakini manabii wengi walilalamika wakimwomba Mwenyezi Mungu mchana na usiku wapate watoto. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan. Huyu Zakaria ukisoma katika suratu Maryam aya za mwanzo mwanzo, akimwomba Mwenyezi Mungu, ya Allah inni wahna al'azmu minni, mishipa imeshapindana haiwezi tena, mishipa nyele zimekuwa nyeupe zote, washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Zakaria ambia Mwenyezi Mungu, nimekata tamaa hapa nilipo, kwa uzee huu nilofikia sijapata mwana mpaka leo. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa siku akamwambia, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Billahi Zakaria alilia sana apate mtoto, na ni nabii wa Mungu na wala hakuchezea ujana wake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala humpatia zawadi anayemtaka. Nabii Allah Ibrahim, Rabbi ja'alni minas salihin, Rabbi habli minas salihin, akimwomba Mwenyezi Mungu nijalie watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama wanazuoni wasema Nabii Allah Ibrahim alipata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 120, ndio akaja akampata Ismail. Kwa hivyo hii ni zawadi Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia anayemtaka, na zawadi hii ina masharti. Wewe umepatiwa uichunge, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ulipopatiwa zawadi ya mtoto, sasa kunao vibarua ama masharti umepatiwa kulingana na zawadi hii, si uichukue uipeleke kulingana na akili yako unavyotaka. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea haraka haraka, na mtanisame kuambia kwamba hii khutba sikuiandaa kulingana na dharura. Aliyekuwa khatibu wa leo ametuambia kwa ghafla sana, hata ilikuwa imeshaingia timu ya adhana. Katika wanazuoni walioandika vitabu ambazo kwamba zatushajiisha namna gani tutawalea watoto wetu katika tarbia mzuri, mwanazuoni ama mwanachuoni ambaye kwamba alikuwa asri za zamani sana, Alimamu Ramli, katika kitabu Riyadhatu Sibyan. Alimamu Ramli, kitabu hiki nilikitafuta sana tulipokuwa madrasa, lakini juzi ndo nimekipata katika PDF, wala sijapata ukisoma vizuri. Kwa haraka haraka nimeandika baadhi ya mashairi. Alimamu Ramli akueleza wewe baba, alifuata siku moja kuna mtu alienda na mtoto wake, mtoto akiwa na miaka 3 ama 2, akamwambia Sheikh, amekuletea mtoto wangu umwombee dua. Sheikh akamwambia sahihi? Akamwambia naam, sahihi. Akamwambia taakhart, umechelewa kitambo. Mtoto ana miaka 2 ndo aniletea nikusomee dua. Ulikuwa wapi kabla hujaoa wewe?
Ulikuwa wapi kabla hujatafuta mke? Alimamu Ramli akamlaumu sana mwanafunzi wake huyo, akamwambia mtoto haombewi dua baada ya kuwa amezaliwa. Mtoto huombewa dua kabla hajapatikana mama yake ambaye kwamba atakayemzaa. Nitajuaje mama yake ni nani? Alimamu Ramli akamlaumu sana mwanafunzi wake. Mwisho wa siku kitabu akakiandika hii. Kubwa zaidi ilikuwa akiwashauri mabarobaro ambao kwamba katika miaka ama wako kabla ya kuoa katika sinul azib, na wanazuoni wingi wameshauri soma kitabu hiki, na alhamdulillah katika asri zetu kitabu hiki kimefanywa tarjuma kwa kila lugha, Kiarabu, Kiswahili, Kizungu. Ni wewe tu kisome. Amekuanzia kabla hujapata mke mpaka utakapopata mtoto, mpaka utakapo kila hatua mtoto anapozaliwa, mtoto anapofikisha miezi 6, mtoto anapofikisha mwaka mmoja. Na ukikisoma hiki kitabu huenda ukafaulu biidhnillah. Al-Imam Ramli ameandika kitabu cha Riyadhatu Sibyan ambao kwamba hata wenyewe wao waliokuwa ambao kwamba si Waislamu wamekisifu sana, wengine wakakifanyia tarjuma. Hata huyu mwandishi mkubwa wa Kiamerika George Andalus amekiandika kitabu kwa lugha yake na akakifanyia sherehe na akakitilia taaliki. Na mimi nimekitafuta kitabu chake nimekiona katika nukuu tu, lakini sijakiona, cha George Andalus ambao kwamba amekinukuu kitabu cha Al-Imam Ramli. Al-Imam Ramli ameanza ambao kwamba kuwahutubia mabarobaro, tafute mke aina gani, akianza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu anapotaka kuoa basi angalie mwanamke ambaye kwamba mwenye dini, ama mwanamke huolewa kwa mambo manne: lijamaliha wa linasabiha wa limaliha wa lidiniha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfar bidhati din tarbat yadak, tafuta mwenye dini. Na hapa ndo watu wengi wamefeli sana. Akaja na hadithi ya Mtume asema, tahayyaru linutfikum fa inna al'arqa dassas, mmoja wenu anapotaka kumwaga maji yake aangalie sehemu ya kumwaga, uangalie kile kishipa utakapoenda kumwaga maji yako. Fa inna al'arqa dassas, kishipa hiki utatoa mtu ambaye kwamba wewe umeenda kumpata msichana ama mtoto wa watu, hujui mjomba wake, hujui khalati yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja hii nimesikia kwa shekhe wangu, lakini sijaona katika vitabu, asema mtu anapokuwa kitandani na mke wake, basi mashangazi, wajomba, mahalati, maami wote huko pale, yani tabia zote zile za family zimehudhuria pale. Sasa mtoto anayetoka pale ima afuate tabia mjomba, ama afuate tabia shangazi, ama khalati, ama nani. Sasa angalia sehemu ambapo kwamba utakapoenda kuingia, ili mtoto wako aje kutoka sehemu ambapo kwamba hatopata kishipa kibaya, na kishipa hupiga mpaka kwa babu wa 9 au kwa 10. Wengine hutoka na tabia, ama akatoka sura watu wakatafuta huyo hafanani na babake na mjomba wake na khalati yake, utasikia alifanana na babu yake watatu. Fa inna al-irqa dassas, takhayyaru linutfikum, chagueni sehemu. Umeenda tu sio umepata mtoto wa watu, pata msichana umempenda sura yake, umempenda shepu yake, umempenda kipato chake, ukaamua kuingia tu. Angalia madhara mbele yake huko. Kuna watoto wewe unakuja kuwaleta duniani, na watoto wale watakuja ambao kwamba utawaleta, ima walete wawe ni kheri ama ima wawe ni shari katika dini. Sasa wanazuoni wamehuthisha, usiangalie utaoa lini, si mambo utakavyochelewa, angalia utamuoa nani, angalia utakayekuwa ni nani katika maisha yako, utaleta nani katika dunia hii, mtu ambaye kwamba utakayemleta hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam yamsifu katika hadithi yake asema, tazawwaju takthuru fa inni mubahi bikumul umamu yawma alqiyama, waneni muletane vizazi muzaeni kwa wingi, fa inni mukathirun ama mubahi bikumul umamu yawma alqiyama, kesho na mimi nataka kujifakhiri kwa umma wangu, kwa wingi wa watu wangu siku ya Kiyama. Sasa mtoto wako hujamridhia wewe, ataenda kumridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtoto wako tabia zake wewe nyumbani zimekushinda, ataenda kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa angalia tabia ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atazikubali. Kesho aenda kujifakhiri na mtoto wako. Kesho kila mmoja ataenda na familia yake. Ndio aya ambayo kwamba watu wengi hawaielewi kwamba yauma firru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Si kila mmoja atakayemkimbia mama yake wala baba yake, si kila mmoja atakayemkimbia mtoto wake. Mtoto wako umemlea vizuri, ukampatia malezi mazuri, mkimbie nini siku ya Kiyama? Wewe ambao kwamba mtoto wako ana deni na wewe, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ndio utamkimbia. Na mtoto ambaye kwamba ana deni kwa mzazi wake atamkimbia mzazi wake. Lakini si kila mtoto ambaye kwamba atamkimbia mzazi wake, na si kila mzazi atamkimbia mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma hadithi hii, sherehe za wanazuoni wasema wataenda mafamili kwa famili, mzazi na watoto wake na familia yake, ataenda familia baada ya familia zingine, Mtume atazifukuza kabisa, ataambia msikurubia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atatoka na umma wake kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna wengine wametujwa, amewafukuza. Sasa wewe malezi yako ndio Sheikh Walid apenda sana kutoa mfano huu, asema hebu jipime sasa hivi hapo ulipo, leo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kwako agonge mlango. Fikiria tu, wala useme haiwezekani. Yani tujalie Mtume amekuja sahihi kwako amegonga mlango ghafla tu umekutana naye, ya Rasulullah, utamsubirisha nje mwanzo ndio ukatengeza nyumba, watengeze watoto. Watoto wataridhika ama wataridhishwa? Mtume ataridhika na hali ya watoto? Mtume sallallahu alaihi wasallam yabisha mlango wako ghafla tu anakuja kukutembelea, na hii inawezekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuniona mimi katika ndoto yake ameniona mimi. Ni kiukweli. Sasa tusiende huko katika mambo ya ikhtilaf. Wewe tu imagine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam leo usiku ni mgeni wako, ama amekuja ghafla, yale mazingira yaliyoko nyumbani utamruhusu Mtume aingie moja kwa moja, ama utamwambia simame mlangoni kidogo utengeze? Sasa jiweke mazingira ambayo kwamba muda wote si Mtume, si Israeli, si Mwenyezi Mungu akikutaka, hiyo ni mazingira yaridhisha, na si mazingira yako tu, mazingira ya kidini ama na watoto wako pia. Jambo ambalo kwamba wanadamu sasa hivi twashughulika nalo sana ni kumjenga mtoto katika malezi ambayo kwamba ya mafanikio, malezi ambayo kwamba ya kutengeza maisha yake upande wa kipato, upande namna gani ataukabili ulimwengu, atashindana na ulimwengu katika kipato. Lakini wengi wetu hatushindani ama hatuwalei watoto wetu kulingana kupigana na mazingira machafu, na ambao kwamba mazingira machafu yameenea na ni mabaya zaidi kuliko hao mazingira unayotaka. Mtoto wako huwezi mpangia maisha kwa sababu wewe mwenyewe hujamaliza kupanga maisha. Mwenye kupanga maisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kila siku wapanga maisha na hayapangiki. Kila unavyopanga, kila unayoyataka bado hayajakuwa. Kitaka hili, yale ambayo kwamba ni malengo yako ya juu zaidi huwezi kuwapata kwa sababu si wewe unaopanga maisha. Kwa hivyo sisi ama wazazi wengi hutumia miaka mingi sana, takriban miaka 14, miaka 15, miaka 16 hutengeza maisha ya mtoto kwa upande wa kupigana na ulimwengu huu kwa sababu ya kipato. Ndio jambo ambalo kwamba limetufilisha sana. Tumekosa huku, tumekosa kule. Alimamu Ibrahim ibn Adham anasema narqa'u dunyana bitamziqi dinina fala dunyana ma yabqa wala ma narqa. Tumeingia katika wimbi la kutafuta dunia, tukayasahau yale malengo ambayo kwamba tumeletwa nayo. Mwisho wa siku hali ukiangalia hakuna dunia wala kuna akhera uliyopata, kuondoka na hasara. Ndugu zangu Waislamu, sijaanza mashairi ya Alimamu Ramli rahmatullahi alayhi. Alimamu Ramli katika kitabu chake hii Riyadhatu Sibyan, na vile vile Alimamu Umar bin Hafidh bin Salim hafidhahullah ameandika kitabu pia katika Tarbiyatul Aulad. Na katika wanazuoni walioandika katika Tarbiyatul Auladi hakuna mwanachuoni alioandika kitabu kama Muhammad Taqiyuddin al-Falsafi. Huyu mwana falsafa mkubwa, na wanazuoni wengi hushauri ama hutaka watu wasome kitabu chake. Huu mwanachuoni wa Tehran upande wa Irani kule ameandika kitabu Tarbiyatul Aulad ama Tiflu baina alwiratha walwilada. Subhanallah, yani ukisoma kitabu hiki mzazi na ukafuata mbinu ambazo kwamba amezieleza alimamu Muhammad Taqiyuddin al-Falsafi, manake yeye hakueleza upande wa dini tu, si kama kina alimamu Ramli. Alimamu Ramli kama kwamba in badat amaratu tamyizi bikulli fahimin fadilin azizi wa dhaka awwalun waqti fahmin tiflin ashraqa bima alaiha nurul aqli. Mzazi waweza kujitahidi kwa mbinu zako zote ukataka mtoto wako ainukie katika malezi bora zaidi, lakini ikawa kuna challenge fulani za kimaisha kulingana na mujitamaa uliokuzunguka, kulingana na malezi ama na sehemu ambayo kwamba mtoto yuamiliana nako sana, ikawa haitokuwa rahisi kwako. Ndio watu wengi ama wanazuoni wengi wapiga mfano Nabii Allah Nuh. Nabii Allah Nuh ni nabii wa Mwenyezi Mungu na ametumwa kuja kuongoza watu, lakini mwisho wa siku hata mtoto wake, japo wanazuoni wengine wasema hakuwa mtoto wa Nabii Allah Nuh, alikuwa mwanaharamu ule mama ule, ndio Mungu akaangamiza wote, hakuwajaliwa kufuatana na Nabii Allah Nuh. Wengine wasema alikuwa mtoto wa Nabii Allah Nuh. Sawa, ni mtoto wa Nabii Allah Nuh, lakini Nabii Allah Nuh alikaa miaka takriban 1000 na alikuwa nabii tu. Na wanazuoni wakaenda wakasema kwamba lau mzazi waweza usikae na mtoto wako kabisa usimpatie tarbia. Sisi tuliposoma kule kuna kijana mwenzetu madrasa kwamba ustadhi akimpenda sana sana kwa sababu mzazi wake alikuwa si Muislamu. Kisha baada ya kuwa si Muislamu alikuwa ni mlevi akitambulika pale mjini, mlevi mkubwa, na mama yake tena subhanallah alikuwa katika wanawake wa kujiuza. Mungu akamruzuku mzazi kama yule mtoto ambaye kwamba yeye ndo alikuwa mwadhini wetu, time zote ukienda msikitini yuko katika itikafu. Sasa hii huja kupata mzazi mashallah ameelekea vizuri, yuko katika njia iliyonyoka, lakini ikawa watoto wake hawakuenda njia ambayo kwamba uko na wazazi wao. Na mara nyingine ukampata mzazi amepotea, lakini watoto wake. Lakini wanazuoni wasema mzazi yote atakayekuja kukaa katika dunia hii akiwa na ikhlas na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akiwa na dini ya kweli na sio na mchezo na dini. Wengi wetu sisi tuitaka dini lakini kwa maslahi, yani dini wewe waitanguliza sehemu ambayo kwamba haina kizuizi nayo, sehemu ambayo kwamba dini hupinga mambo yako wewe, basi kidogo utaiweka kando, angalia maslahi yako. Lakini mzazi ambaye kwamba ataenda kulingana na dini inavyotaka, kwa kila hatua dini inavyotaka, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humuhifadhia kizazi chake chote. Na hii iko katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala, sura ambayo kwamba tuisoma kila siku siku ya Ijumaa, Nabii Allah Musa na Sayyidina Khidr alayhi assalam walipofika katika ule ukuta ulipotaka kuanguka, Khidr aliuzuia. Nabii Allah Musa akamlaumu sana Khidr, kwa nini umeuzuia ukuta huu na watu wao wametuonesha idlali, tumeomba chakula, tumeomba maji, wametukataza. Nabii Allah ama Khidr alayhi salam akamwambia Nabii Allah Musa, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil Madina, ukuta huu ilikuwa ni watoto wawili hapa Madina, hapa ndani ya mji, lakini hilo silo lilonifanya mimi nikawasaidia, lilo linipelekea nikawasaidia watoto hawa. Kana abuhuma saliha, ni wazazi wao walikuwa wema. Wazazi wamekufa miaka na miaka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi wale watoto wao. Wa amma alghulam, Sayyidina Khidri alipofika mbele katika safari na Nabii Allah Musa akakuta kile kitoto cha cheza, akakishika, akakinyonga, akakiua. Nabii Allah Musa akamlaumu sana, mbona umemuua mtoto huyo? Nabii Allah Khidr alayhi salam akamwambia Nabii Allah Musa, wa amma alghulam fakana abawahu mu'minain, Ama huyu mtoto nilomuua, basi wazazi wake wawili walikuwa waumini. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Sasa Nabii Allah Musa ama Nabii Allah Khidr alayhi salam asema nikaogopa wasije wakaitia dosari imani ya wazazi wao. Na Nabii Allah Khidr ama Sayyidina Musa na Khidr hawakuwa na wazazi wao, walikuwa watu katika tarehe wameshakufa kitambo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alihifadhi kizazi chao na watu wako makaburini kitambo. Kwa hivyo yote ambaye kwamba atakuwa muumini wa kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala huhifadhi kizazi chake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alipo kwenda ule Sayyidina Ali ama ni mmoja kwenda kumposa yule mwanamke, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu alipoenda kumposa Umm Kulthum mtoto wa Abu Jahl, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana na hasira sana. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ndoa jambo zuri hili, mbona umekasirika hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafikiri ndio ilikuwa makuli ya hadithi hii, takhayyaru linutfikum fa inna al-irqa dassas. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliizuia hii ndoa ya Sayyidina Ali. Ndugu zangu Waislamu, khutba ambayo kwamba iko mbele yetu na tuliiandika kwa muda mchache, hatujaisoma wala hatujagusa maneno ya Imam Ramli ambayo kwamba tumeandaa na kulingana na time. Wanazuoni wasema mzazi, kuna wazazi aina mbili, kuna abau sulta na abau alqatla. Nakumbuka tulipomaliza madrasa, jambo la kwanza tuliambiwa tuandike khutba kuwazungumzia wazazi. Khutba tuliopatiwa ilikuwa ni abau alqatla, wazazi wauaji, na abau sulta, wazazi ambao kwamba wafalme. Mzazi muuaji uko wazi kabisa, lakini abau sulta, mzazi ambaye kwamba ni sulta, hajui kutofautisha yeye. Baba huyu ni yule ambaye kwamba akienda nyumbani lake linalosemwa yeye ala ras wal aini, halipingwi tena. Na nazoona sema abau sulta ni wale ambao kwamba ni wazazi waliishi katika maisha inhizamul fikra, akili zao, malezi yao yalilelewa kwa namna ambayo kwamba walikuwa ni wanyonge sana. Mtu hana nafasi ya kujitetea kwa mzazi wake. Ndo anazuoni huyu tulomtaja huyu George Andalus asema kitu ambacho kwamba watakikana mzazi wewe kila siku usikose dakika 20 mpaka nusu saa kujadiliana na mtoto wako. Kila siku badilishana fikra na mtoto wako, mwazungumza, wewe waisoma akili yake mnapozungumza, na wewe wampatia mambo ambayo kwamba wataka kumpatia. Lakini mtoto wewe mzazi, mtoto akiwa nyumbani mzazi ameingia, huwa uona kama ameingia Israeli. Ndo pale hata mzazi akisafiri watoto wote nyumbani usikia raha, akirudi huwa kuna huzuni kama kumefiliwa vile. Mzazi namna hii ni mzazi alofeli sana, kiasi ambacho kwamba mtoto yule hata akiwa na mambo ambayo kwamba ayataka kwa mzazi wake huwa yuona hofu sana kuongea, hana muda yani ya kumuongelesha mzazi wake kila siku, yeye yuko juu tu. Ndio tutasoma mashairi mawili matatu. Sikia Alimamu Ramli asema, wa in bada fi'la aljamili minhu, mtoto wako anapofanya jambo lolote zuri, hiyo hata lile jambo zuri hakulikusudia, bahati mbaya amelifanya, fambaghi an yujaza anhu, fanya mbinu yote umlipe, kama ni kwa maneno, tena umlipe mbele ya watoto wenzake, mbele ya wazazi wake ama ndugu zake. Fayambaghi an yujaza minhu, kunao hisia fulani umpatie yule mtoto. Wa an yubajjila qadrahu wa yamdahu bima baina bihi al-anam yafrahu, msifu mtoto wako mbele ya watu mpaka yeye mwenyewe asikie kwamba leo nimemfurahisha babangu kweli kweli, nimemfurahisha mama yangu kweli kweli. Mtoto yule basi hisia zile huwa yozipata katika moyo wake, ikawa yeye yotafuta namna gani itamfurahisha tena mzazi wangu ni anisifu. Na wanadamu wapenda kusifiwa, na watoto ndo kabisa. Asema wa in fa'ala fi'lan dhamiman sirra, mtoto akifanya kitendo kibaya mtoto wako, fayambaghi alla yuaqiba jahran, usisubutu hata siku moja kumfokea mtoto wako mbele ya mtu yoyote, hata ndugu zake wadogo. Wala yadhumu baina asnafi alwara Fa innahu yukhsha an yatajasara. Mtoto akifanya kosa akimwambia mpumbavu, mjinga na kumpiga kofi, hisia mbaya imemwingia. Imam Ramli ni mwanafilosofia mkubwa, atuambia wala takthur indahu alkalami fa innahu yuhawwinu almalama yakhsha bi an yajra wala yubali bima ata biman man af'ala. Mtoto anapofanya kosa mwite. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mtoto alipomkosea akamwambia nini? Maneno pole sana. Na ni tofauti wewe mwenyewe unapokosea, mtu anapokuja kuambia bwana, mtu mzima huna akili, wafanya nini haya? Na ule anakuambia oh, Allah bwana, hapo umeteleza kidogo, rekebisha. Huyu amekurekebisha, lakini utampenda zaidi, na ule utamwekea kitu katika moyo wake. Sasa mtoto pia yuko hivi. Mtoto wako unapomfokea harekebishi lile jambo kwa kutaka yeye, atarekebisha kwa inadi, vile wewe umekuja kwa mkali. Lakini mtoto, hata tulipokuwa madrasa, nakumbuka tahfidhul Quran, tukilazimishwa kusoma sana, mateso, tulikuwa watoto wadogo. Wazazi walipokuwa wametushikia tight, twaenda madrasa, tukifika Kikambala twakimbia, tukifika twakimbia. Wao wametuonesha mtasoma kwa lazima, na sisi tukaonesha hatusomi, ikawaonesha nguvu zao. Lakini mwisho wa siku walipokuja kusema watoto wetu, bwana, sisi na sisi tutamani tupate hafidhul Qur'ani katika nyumba yetu, hebu someni, kesho na sisi tujifakhiri kwenu. Maneno ndo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Nabii Allah Musa aenda kaongea na Firaun, amwambia nini? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru. Firaun la'natullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amwambia Musa, ongea naye kwa maneno mazuri. Takuwa mtoto wako bwana muongelesha uko juu. Na Alimamu Ramli Muhammad ibn Ahmad ar-Ramli yasema mtoto unapo bal yanbaghi itabahu bihaythu la yadhharu alayhi ahadun min almala wala takthur indahu alkalama fa innahu yuhawwinu almalama yukhsha bi an yajrah wala yubali bima atahu ba'da min af'ali. Wale watoto ambao kwamba ukiwaona wamebobea katika machafu, walikosea wazazi wao namna ya kuwarekebisha. Mtoto unapomrekebisha, kula lahu qawlan layyina, mrekebishe kwa upole sana. Na unapompiga mtoto mbele ya wenzake, hafikiri lile kosa uliyomkataza, atafikiria kile kipigo ulichompiga, ataenda kukijengea kitu. Mtoto huyu kesho ukienda kumtena kumfokea mbele ya watoto wenzake, atajenga hisia fulani. Ndio hufikia mahali mpaka mtoto ikawa hajali, nimepata baba gani, nimepata mama gani huyu, hanijali, hataki kunisikiliza, yeye ni kujali yake tu. Ndio wale watoto ambao kwamba huwapinga wazazi wao, ama wale watoto ambao kwamba huwapiga vita wazazi wao, hawakuferi wao, waliferi wazazi, hawakuonesha rahma, hawakuonesha mapenzi. Sasa mtoto kila siku afikiria ni kuna mzazi gani, ndio pale kama tadinu tuda. Ule mtoto naye anapokuwa mkubwa, ule mzazi wake anapokuwa mzee, naye humfanya vile vile alivyokuwa akimfanya utotoni. Sasa kwa hivyo mtoto aba usulta, ambao kwamba ndio wazazi wengi tuko hivi, mtoto anapofanya kosa hapatilizwi. Wewe mwenyewe unapomwasi Mwenyezi Mungu hakupatilizi kwa kosa lako, nakupatia nafasi. Unapomwasi tena nakupatia nafasi. Unapomwasi tena mtoto wako kosa mara moja, mara mbili, mara tatu, utaka kumkemea, utaka kumpiga, utaka kumnini, umejisahau anavyomwasi Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana rehma, amekurehemu wewe na wewe mtoto wako kiumbe uliomzaa mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kulingana na wakati na kulingana na muda hatukupata kuwazungumzia, na haya ni maudhui ambayo kwamba yatakikana sana kwa ulimwengu huu tuliokuwa nao, ulimwengu wa fitna, ulimwengu ambao kwamba mtu akipata, ikipatikana nyumba iliyonyooka vizuri, basi huwa ni khairi kubwa katika ulimwengu huu. Na mara nyingi tunaofeli ni wazazi. Angalia huyu George Andalos si Muislamu, alivyonukuu maneno ya Imam Ramli, asema kwa uchache mzazi siku moja upate nusu saa ya kubadilishana fikra na mtoto wako. Sasa wewe mtoto ulimwengu tuliokuwa nao sasa, mtoto masaa yote ukimwona nyumbani umpate fea kwenda skuli arudi, ukimwona nyumbani akuulize chakula basi, lakini hakuna kubadilishana fikra. Kisha ataka mtoto aende vile anavyotaka yeye. Ile fanu al-iqna'i wa ta'thir, maana yake ndio fani kubwa. Fanu al-iqna' ni kumshika akili yake mtoto.
Ataenda kutawaliwa akili yake, tatawaliwa na waimbaji, tatawaliwa na series, tatawaliwa na wachezaji, tatawaliwa na marafiki wa nje, kwa sababu wale alipata na muda mwingi wa kuangalia TV, ya kukaa na watu nje, kukaa na marafiki. Wewe mzazi hakupata na muda na wewe, ndio maana hana taathiri yoyote ya kufuata mambo ambayo kwamba atakayo. Ila huna nad'u Allah yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.